Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, karibu katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha dawa mbalimbali, na leo tunapata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya mashekhe ambao wamefika hapa katika ofisi zetu. Kubwa zaidi ni kuhusiana na changamoto kubwa ambayo tunaona kwa vijana kwa sasa hivi. Wimbi la vijana wamekuwa wakitafuta mali kwa njia mbalimbali sana, yaani riziki imekuwa ni mtihani, vijana wajiingiza katika sehemu mbalimbali za kutafuta riziki, lakini pia tunaye al-ustadh ambaye atakwenda kutueleza kwa kina kuhusiana na njia gani kama mtu aweze kutumia ili aweze kupata riziki kwa haraka zaidi na kihalali zaidi, ambako yeye atakwenda kutueleza mambo mengi sana. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pengine alitumia njia gani akaweza kupata riziki ya halali. Naam, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtangazaji.
Kwa niaba ya watazamaji wa Sabikha TV wanataka kufahamu wewe unaitwa Ustaz nani na umetoka wapi?
Mimi naitwa Sheikh Ramadhani Saidi Suleimani Kumbangulu, ni shekhe wa wilaya ya Kisarawe na mkoa ufupi, na pia ni muhadhiri, mwanaharakati mbalimbali katika mambo ya dini. Naam.
Kumekuwa na jambo ambalo sasa hivi tunaona vijana wengi wamekuwa wakitembea kutafuta riziki kwa namna moja ama nyingine sana, na hali imekuwa ni ngumu zaidi, na kile siku wanazidi kwenda bado vijana wakihaa huku na huku kujiingiza katika sehemu ambazo si salama ili kuweza kujipatia riziki. Je, kwa upande wa dini ya Kiislamu pengine ili mtu aweze kupata riziki apite katika njia zipi?
Naam, shukran, jazakallahu khaira, swali zuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtaka rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nishukuru kwa kupata fursa hii, nishukuru TV hii ya Sabikha kuweza kunipa fursa ya kuweza na mimi kuzungumza jambo hili muhimu, jambo ambalo limetawala sana katika dunia. Swala la utafutaji wa riziki ni jambo lipo kwenye dini na limezungumzwa kwa upande mkubwa sana, isipokuwa watu tu hawaelewi, lakini tayari kwenye dini Mwenyezi Mungu ameshaweka muongozo namna ya kuweza kutafuta pesa, kutafuta maisha njia nzuri kabisa bila ya kutumia mathalan makafala mabaya mabaya ya kishaitani. Kuna maana ziko njia taratibu ambazo zimeelekezwa. Mfano, mwanazuoni mmoja Ibn Qayyim rahimahullah, mwanazuoni mkubwa wa kisasa, yeye alizungumza, amesema mambo manne mtu kama atayafanya yatamvutia riziki. Arba'atu tajiru rizika, mambo manne mtu kama atafanya haya yatamvutia riziki kwa wepesi kabisa. Jambo la kwanza akasema qiyamu layl, watu wajitahidi usiku kulala, kwani wakati wanalala watu wao wasimame usiku kwa ajili ya kufanya ibada. Qiyamul layl kwa uchache hata rakaa mbili basi. Imefika saa 8, simama usiku muombe Mwenyezi Mungu, omba Mwenyezi Mungu riziki akupe. Sasa wewe unalala. Hilo la kwanza, njia ya kupata riziki haraka, qiyamul layl. Dumisha sana, pendelea kulala usiku, yani bimaana usilale usiku, simama usiku ufanye ibada kumwomba Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, Sheikh amesema kasrati al-istighfar, pendelea sana kukisirisha kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Umuombe msamaha kwa makosa yako uliyofanya. Watu wengi wananyimwa riziki, riziki zao zinakuwa ni ngumu kwa sababu ya madhambi tu, dhunubi. Basi mtu amefanya madhambi yamejazana tu madhambi yani. Na hana muda wa kukaa hata siku moja kukaa leti istighfari amuombe Mwenyezi Mungu. Lakini ukifanya istighfari Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupa riziki. Na hili hata Nabii Nuhu alisema istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Mwangalia, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yenu mliyofanya. Mkifanya hivi yursili samaa alaykum midrara, atakuteremsheni mvua ya mbingu ya neema kutoka mbinguni, mvua ya neema, mvua ya baraka, mvua ya kutengeneza, mvua ya kuleta riziki. Angalia joto tulikuwa nalo hili mpaka sasa hivi wanalalamika, baadhi ya vijiji watu wamepanda, lakini mimea imekufa. Watu wanatarajia wapate mahindi au wapate mazao, lakini jua kali. Haya yote yanasababishwa na madhambi. Njia ya kuyapata haya njia ya kuleta mvua Mwenyezi Mungu, istighfari. Ukileta istighfari, basi Mwenyezi Mungu atakuletieni mvua na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali na watoto. Hilo jambo la pili ya mtu kama anataka apate riziki kwa njia nyepesi, adumu sana sana akisirishe kuleta istighfar. Jambo la tatu amesema taahudu sadaqa, yani ajitahidi sana kutoa sadaka. Kwenye sadaka hapa watu ndio wanafanya ubahili. Hata kama una uwezo wewe, uwezo wa kuchinja ngamia, chinja.
Ajili ya Mwenyezi Mungu. Una uwezo wa kuchinja ngamia, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Una uwezo wa kuchinja ng'ombe, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Una uwezo wa kutoa milioni 10 kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mambo yako wewe ukatoa, mimi natoa pesa yangu kwa ajili ya sadaka, toa. Haya ndio mambo ambayo mtu kama anataka riziki zake ziwe nyepesi, swala la sadaka asiwe mbakhiri. Mambo ya sadaka haya asiwe bai, atoe sadaka. Hili ndio jambo ambalo limeelekezwa na mwanazuoni huyu. Jambo la mwisho na ambapo jambo la nne akasema mwanazuoni, adhikru awwal nahari wa akhiru, ajitahidi kumtaja Mwenyezi Mungu mwanzo wa mchana, maana asubuhi baada ya kuchomoza jua, umeona bwana, mpaka kuzama kwa jua. Umeona bwana, ajitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu wakati huo, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, wa bil asarihim yastaghfirun. Umeona muda wa al-ashari ile, yani mida ya asubuhi asubuhi ile, ni kumalizika ile usiku kwa asubuhi asubuhi ile, baada kabla ya swala alfajiri, kaa kikao kidogo basi, jirsa, kaa kidogo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe, mlalamikie Mwenyezi Mungu, mtaje Mwenyezi Mungu. Haya mambo ukiyafanya Allah atakupa riziki. Kad afla man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Umeona, amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi yake kisha akamtaja Mwenyezi Mungu akaswali. Haya mambo mane mtu kama atayafanya riziki zake zitakuwa nyepesi.
Shekhe, umezungumzia mambo manne ambayo yatamfanya mwanadamu kuweza kupata riziki kihalali zaidi na kwa haraka zaidi. Jambo la kwanza ambalo limekuwa likiweza kuleta itilafu kidogo ni kwamba watu wanachelewa sana kufanya hizi ibada za usiku, na kutokana na harakati za maisha kachoka sana, lakini analala saa 7 kuamka saa 9 kufanya ibada ni kwa mtihani sana. Sasa pengine ni kitu gani sasa aweze kukifanya ili aweze kuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na aweze kuamka usiku kwa ajili ya kufanya dhikri ili au karibu na kuweza kupata riziki yake kwa njia haraka zaidi?
Shukrani sana. Swali zuri, yani swali zuri sana, nikushukuru sana mtangazaji kwa swali lako ambalo umeniuliza. Jambo la muhimu mtu anatakiwa afanye kwanza, adumu na kuudhu, atawadhe. Kwa Muislamu anatakiwa atawaze. Najua mambo mengi yanayosababisha watu wanakuwa wachafu sana. Udhu, yani ukitawadha udhu kwanza unachanganya, unaleta nashati katika mwili. Yani unapokuwa unatawadha unachukua udhu, mwili wako unakuwa na nashati. Na ndio maana kama unakumbuka hata swala la jimaa, swala la kumuingilia mke wako, Mtume katuelekeza. Siku moja maswahaba walimuuliza Mtume, ayarkudu ahduna wa huwa junubun, hivi anaweza kulala mmoja wetu akiwa na janaba? Swali hili zito ni swali likiangalia ni swala la kiaibu, la kiahaya hili, kiasi ambacho hata kujibu kwake kuna ukakasi, lakini ni jambo la dini, lazima lilete lipatikane jibu. Sahaba alimuuliza Mtume, ayarkudu ahduna wa huwa junubun, kwa nakira, hivi anaweza kulala mmoja wetu akiwa na janaba? Mtume akasema naam, ndio, lakini idha tatawadha, pindi atakapokuwa amechukua udhu ametawaza na halale. Akusema unapooga, anapokuchukua udhu halale. Nini maana yake? Udhu unaleta nashati, uchangamfu katika mwili. Kwa hiyo kama watu watakuwa wanadumu katika kutawaza, yani mtu akawa anadumu katika kuchukua udhu, anatawaza mara kwa mara, anatembea na udhu, hili litampelekea usiku kuamka angalau hata raka mbili kuswali. Hata kama atashindwa rakaa 8, ajizoeshe tu rakaa 2. Hizo kubwa sana. Hebu angalia Mtume anasema rak'ataini alfajri khairun min dunya wa ma fiha. Hebu angalia rakaa 2 za alfajiri za sunna, sio ya alfajiri, rakaa 2 za sunna za alfajiri zile za mwanzo zile kabla ya swala ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Raka 2 tu ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Hebu angalia rak'ataini alfajri khairu min dunya wa ma fiha. Sasa jambo dogo hilo. Kwa hiyo umeshindwa rakaa 8, rakaa 2 basi. Muombe Mwenyezi Mungu, swali muombe Mwenyezi Mungu. Muone maana wallahi ukidumu kwa njia hii ambayo nimekuelekeza, wallahi utakuwa na hamu kila siku, utakuwa unaamka kufanya ibada. Usiku utafanya ibada kwa sababu tayari kwanza una udhu, alafu baadaye mwili wako utakuwa umechangamfu, alafu pia ibilisi ama shetani hawezi kuingia katika mwili wako, na uhakika kabisa bila shaka utaamka saa 8 na utafanya ibada. Naam.
Naam, na jambo la pili umezungumzia kuhusiana na kufanya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu wanakuwa na madhambi mengi zaidi kiasi ambacho kinapelekea wao kutokupata riziki na ni ngumu sana kutokana na madhambi walikuwa nayo. Na hili limekuwa sitofahamu sana katika sehemu mbalimbali, kwa sababu watu wengi walikuwa wakihasa sana kutafuta mali, kutafuta riziki kwa njia mbalimbali, lakini pia kumbe tumesahau tuna madhambi mengi sana ambayo itakiwa sasa sisi tufanye maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusamea ili tuweze kurejea na riziki yetu iwe rahisi zaidi. Pengine sasa njia zipi sahihi ambazo atazitumia kwa haraka zaidi ili aweze kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatimaye riziki yake iweze kurudi kama ilivyokuwa kwa watu wengine?
Shukrani, swali zuri sana. Unajua mtangazaji, kuna mambo muhimu ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza ndani ya Qur'ani kwenye dini yetu, namna ya kuweza kuleta istighfar ama kuondoa madhambi yako. Ziko njia nyingi ambazo ametuelekeza Bwana Mtume, wala hazina gharama. Yaani wakati mwingine tunakaribisha mambo ama tunaichafua mihili yetu kwa sababu yetu sisi wenyewe ya uvivu. Tumekuwa sana sisi kaslani. Yaani tumekuwa sisi watu mutasahila. Mutasahila ni maana mutasahila ni watu wa kujisahau sahau sana. Tumekuwa wavivu kiasi ambacho tunashindwa hata wakati mwingine kumtaja Mwenyezi Mungu. Njia nyepesi kabisa ya kufuta madhambi unayo wewe mwenyewe. Ala sabili mithali, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja, ambaye yeye amesamehewa madhambi yake, alikuwa hawezi kulala mpaka alete istighfar. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, kwa uchache tu, ama astaghfirullah ya kwa astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Soma neno hilo, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi. Ukishindwa kusema neno hili gumu zito, sema tu astaghfirullah kwa Kiarabu ama kwa Kiswahili, na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Utashindwa kusema hivi, ya Rabbi, na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa madhambi yangu ninayofanya. Leta kwa idadi unayojua wewe, hata mara tatu ukiweza, utashindwa? Dumu hivyo. Yani wewe unakuwa, yani usiwe leo labda umekaa leo tu baada ya kuleta istighfari alafu unasubiri natija majibu yaje. Jambo la istighfari jambo la istighfari ni jambo ambalo yaumian, la kila siku katika maisha yako. Sasa leo umeleta istighfari ambayo unakaa nasubiri mimi ngawira Mungu aniletee riziki. Utachelewa sana, wakati wewe kila siku mudhnibun, mujrimun, kila siku mtenda madhambi, unafanya maasi, unamwasi Mwenyezi Mungu. Leo umeleta istighfar alafu kesho usubiri majibu. Tunadanganyana. Kwa hiyo unatakiwa wewe yaumian kila siku leta istighfar angalau hata kwa uchache. Wallahi niwaambieni, fanya tamrina hii, fanya mazoezi haya nakupa, fanya haya tamrina hii, utaona kwanza maisha yako yanabadilika. Maisha yako yatabadilika, utaona katika society, katika jamii, watu wa jamii itakwenda kupenda. Watu watashangaa mpaka jamii, huyu mtu mbona sasa hivi amekuwa hivi? Utabadilika wenye kabla wewe bado hujajijua, lakini watu watakujua tena fulani kabadilika, na utaona riziki zako zinaongezeka ongezeka. Huwezi sasa, swala la mwisho, huwezi sasa labda kuleta istighfari, hujui, tafuta mashehe, tafuta mashehe bwana, walete katika nyumba yako, kwenye kazi zako, wakufanyie dua angalau hata kila wiki mara moja mara mbili, dua zinafungua. Umeona eh? Uweze, walete, watafute mashehe wakufanyie dua, wakufanyie visomo mbalimbali katika nyumba yako. Mtume anasema masalu albaitu alladhi yadhkuru rabbahu, nyumba ambaye yadhkuru rabbahu, inamtaja Mola wake. Walladhi la yadhkuru rabbahu, na nyumba ambaye haimtaji Mola kabisa, kamathalil hayyi wal mayyiti, kama mfano wa mtu ambaye aliyekuwa hai na aliyekufa. Yani nyumba inayemtaja Mungu, nyumba hiyo iko hai. Lakini nyumba ambayo haimtaji Mungu, hiyo nyumba maiti imekufa. Sasa riziki inakujaje? Lakini nyumba inayomtaja Mungu, riziki lazima zije, lazima wageni waje, lazima malaika waje, lazima majini wale makhudama wale aruhaniyin, majini wale wacha Mungu ambaye Mungu awazungumza ndani ya Qur'an, wa anna minal muslimin, wale lazima waje, kwa sababu ndio nyumba yao. Sasa nyumba haihitaji Mwenyezi Mungu, yeye anataka kuja nani? Ambapo kaka wanakuja mashetani wabaya, ndio haya leo watu wanaumwa magonjwa mashetani, watu wanapandisha ovyo. Maradhi kila siku ya moyo, mara pressure, mara kisukari, mara kadha wa kadha, ni kwa sababu ya kusahau utaratibu huu.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni Sheikh Ramadhani ambaye ameeleza kwa kina zaidi, lakini bado tunakwenda katika swali la mwisho ambako ni swali tata zaidi, ambako hapa sasa ndo watu wengi wanashindwa kutimiza zile ahadi zao, swala la sadaka. Sheikh, umezungumzia swala la sadaka, jambo ambalo linaongezea mtu kupata riziki zaidi. Ukiwa na kidogo unatoa ili uweze kupata riziki kubwa zaidi. Lakini pia sasa hivi katika dini yetu Kiislamu na wengine wamekuwa ni wazito sana mwalimu. Hali inapelekea mtu ana kipato kikubwa zaidi lakini anashindwa kutoa sadaka. Hali ambaye hata misikitini tukitazama Sheikh akisimama akitaka pengine watu wachangie kuhusiana na masuala zima ya msikiti, ya pengine umeme alikadhalika na usafi, inakuwa ni nzito zaidi. Je, Hili watu ni kwa nini imefika wakati wakawa ni wazito zaidi kutoa katika mambo ya kheri, kama ilivyokuwa watu wengine zamani, watu wakitoa ng'ombe, wakitoa mbuzi, wakitoa nafaka mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tunaona watu ana kiasi kikubwa cha kutoa, takriban mtu ana ng'ombe 1000, lakini hata ng'ombe moja anashindwa kumtoa. Sasa hili linapeleka watu riziki pengine kwa vipi? Sadaka anashindwa kutoa na nyoyo za watu zimekuwa ni ngumu zaidi. Mwalimu, hili sasa utoke wazi namna zake zinakaaje na ni kwa nini watu wamekuwa na mioyo yao migumu zaidi katika swala la sadaka?
Sababu kubwa ni mara nyingi binadamu huwa wanahitaji kuona natija, mafanikio. Labda nikuulize swali mtangazaji, kwa nini watu wanatoa mabilioni ya shilingi kwenye mpira? Wanatoa mahela mengi kwenye mpira. Mtu anatoa milioni 500, milioni, bilioni, trilioni mtu anatoa kwenye mpira. Unajua kwa nini? Kwa sababu anajua akisha kutoa yeye milioni 100, milioni 200 anapata natija. Mwanadamu kaumbwa hivyo. Yaani kaumbwa kwa jinsia hiyo kwamba yani yeye anajua mimi nikitoa kiasi fulani naweza nikapata hela au nikapata ziada. Hii ndio kanuni ya mwanadamu. Umeona maana eh? Kwa hiyo pia hata kwenye huku kwenye swadaka ni hivyo hivyo, anajua sasa mimi nikitoa swadaka napata nini? Unapata shekhe. Yaani unapotoa swadaka Mungu anakuzidishia mali yako. Mungu anakuondolea mabalaa. Mungu anakuondolea mikosi. Mungu anakuondolea mitihani, majanga mbalimbali. Mwenye maana unapotoa mali yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya mwenyewe haipungui, Mungu anazidi, anaizidisha. Yaani unapotoa mali kwa jambo la dini, jambo la kheri, haipungui, inazidi. Labda utoe mali yako kwa ajili ya maasi, inapungua. Lakini kama utatoa jambo la dini, jambo la kheri, Allah anaibariki mali yako ile. Umeona maana eh? Anaibariki mali yako na mambo yako yatakuwa vizuri. Kwa hiyo watu ni kwa sababu gani hawatoi humu? Kwa sababu wanataka sasa mimi nitatoa sadaka nitalipwa nini? Umeona maana eh? Kwanza ikiwa mtu Mwenyezi Mungu amemruzuku ana mali, ana pesa, atoi pesa, atoi mali yake, atoi sadaka yake, huyo peke yake anapata dhambi. Kabisa kabisa. Anapata dhambi, huo ni kweli. Kwa sababu swala la kutoa ni jambo muhimu, ni fardhu ain, lazima. Ukisoma ndani ya Qur'ani katika sura Safi utaangalia, anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Imetaja mali alafu nafsi. Kwa nini haijatajwa, kwa nini haijatangulizwa nafsi? Imetangulizwa mali. Mali ndio kitu muhimu. Sio, umenifahamu eh? Dini haiwezi kwenda bila mali. Kwa hiyo ile mali ukishakutoa kwanza inakutengeneza wewe mwenyewe, pia inatengeneza pia na maisha yako na maisha ya dini pia. Inatengeneza nafsi yako. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo mtu kama atoe pesa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mwenye bwana anapata dhambi. Ndio Mtume akasema khaslatani la yajma'ani ala almu'minin, mambo mawili hayawezi yakakutana kwa muumini kwa wakati mmoja, albukhli wa su'il khalq. Yani mtu kuwa bahili sana na kuwa na tabia mbaya. Yani pesa anazo, lakini mimi nikitoa nitapata nini? Nitoe hela yangu nitapata nini? Mbona kwenye mipira unatoa? Mbona kwenye Miss Tanzania unatoa? Umeona bwana, huko unapata nini? Umeona, ni ujinga tu. Kwa hiyo mtu kama anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nikuambia wewe tajiri unaonisikiliza, utaniambia utatengenezewa mambo yako ya hapa duniani. Maisha yako yatakuwa mazuri sana na riziki utapata sana na mifereji yako ya riziki itapatikana kwa wepesi sana. Kwa hiyo nadhani niishie hapo, utakuwa nimeeleweka mtangazaji.
Okay, naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni Sheikh Ramadhani ambaye pia akiendelea kutueleza kwa kina zaidi kuhusiana na mambo manne safi kabisa ambayo ukiyafanya utapata riziki na riziki yako itafunguka zaidi. Lakini la mwisho ambaye amezungumzia ni kuhusiana na sadaka, kama alivyoelezea, watu wamekuwa bakhili sana, lakini pia ukifanya ubakhili basi huwezi kupata chochote, lakini ukiwa mtoaji basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea riziki maradufu zaidi. Pengine wito wako ni upi sasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu na wote ambao wanakutazama kupitia Sabikha TV kuhusiana na mambo haya manne ambayo umeyataja?
Wito wangu kwanza niwaambie kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu ananisikiliza. Swala, matatizo mengi tunayo sisi binadamu. Tuna matatizo mengi sana, tunaumwa, tuna maradhi mbalimbali. Hivi ninavyozungumza inawezekana hivi mtu yuko kitandani anaumwa. Na inawezekana kashaenda hospitali, vipimo kapimwa, lakini ugonjwa hauonekani. Wako hawa, kesi hizi tunazo nyingi sana kwenye ofisi zetu. Sasa niwaambie ni njia ya kutibu matatizo haya kama nilivyoelezea kwenye manzo, kwenye mada yangu hii. Na muhimu lingine zaidi ni swadaka. Tujidumu sana katika swadaka. Umeona, tudumu sana katika swadaka, toa sadaka mara kwa mara. Umeona maana toa sadaka, saidia mayatima, saidia maskini, saidia mashehe mbalimbali wenye matatizo wanaofanya kazi za dini. Saidia kama hawa. Mtangazaji huyu amejitolea fi sabilillah. Mtangazaji wa channel hii. Nani anajitolea kumlipa huyu?
Anafanya mambo makubwa, lakini watu wanaona channel wanaiona, lakini hata kuna mtu mmoja kusema ngoja leo nisaidie hata shilingi 10,000 ili ujumbe ufike, lakini hana. Lakini angalia mambo anayofanya, mambo makubwa haya. Saidia watu kama hawa, toa sadaka yako uone basi, utaona mambo yanaenda. Kwa hiyo wito wangu, kama mtu anataka kutibu matatizo yake aliyokuwa nayo, adumu katika sadaka tu, ndio solution. Sadaka na mambo ambayo niliyozungumza, wallahi ataona mambo yake yanaenda vizuri vizuri. Na dua, na dua, dumu katika dua. Maana huwezi dua, tafuta watu wa kufanyia dua, utaona mambo yako yanaenda vizuri. Naam.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, kama umeweza kusikiliza kwa kina zaidi maneno mazuri, maneno ambayo pia yanakufanya ufahamu kwa kina zaidi, ni darasani hapa. Sabikha TV ni kama darasa vile, kwa sababu na mambo ambayo yanatolewa kwa leo. Kama umetazama basi umejifunza mambo mengi zaidi, njia mbadala za kuweza kupata riziki, lakini njia ambazo zinafanya watu kutokupata riziki amezitaja mwalimu hapa, na zikufanya wewe uweze kufahamu kwa kina zaidi. Na darasa hili litakuwa ni endelevu zaidi kupitia Sabikha TV. Utakuwa unapata vitu mbalimbali, mawaidha, lakini pia kujifunza vitu vingi zaidi, na hapo baadaye pia utakwenda kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala mengine ya kijamii, na itakuwa ni endelevu zaidi. Lakini bila kusahau, kwa hii ni Sabikha TV, usahau kusubscribe, kulike na comment kama Sabikha TV, na halikadhalika pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kama Sabikha TV Online. Hadi kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, sina la ziada na kutokea siku njema, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.